Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la tatu, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni nguvu ya Yesu aliyeinuliwa, ikiwa ni katika wiki ya Julai 8 hadi Julai 14, na kama ilivyo ada tuweze kupata ombi kutoka kwa mwalimu.
Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako ambao umetupea kipaji cha uhai pia hata na afya mzuri. Tunaomba kwanza usamehe dhambi na makosa, na wakati tunaenda kuongea neno lako, Roho Mtakatifu awe ndani yetu ili upate kuonekana wala sio sisi. Tunaomba na kuamini kwa jina la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya kwanza aya ni ya 19 na 20, na nitanukuu. Inasema, kwa njia ya Roho Mtakatifu waumini waweza kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Tutaweza kuangalia kwa kina mapana na marefu muktadha wa dondoo ambayo fungu la kukariri limeweza kutolewa kadri tutakavyozidi kuangazia lesoni katika juma hili.
Wiki iliyopita naona tuliongea au lesoni ya siku hii ilikuwa inaongea juu ya mpango wa Mungu ambaye ako nao tangu kuumbwa kwa ulimwengu ili apate kutuokoa kutoka kwa dhambi ile ambayo iliingia ulimwenguni kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, tukaingia dhambini, lakini Mungu akawa na mpango ambao ungetuondoa katika hilo janga la dhambi, ili kupitia kwa njia ya Yesu Kristo tupate wokovu na tumaini la uzima wa milele ambao utakamilika wakati tutaamini na kumtukuza Yesu Kristo katika maisha yetu.
Naam, kwa hivyo tuliweza kuangazia kwa kina mapana na marefu mpango mkuu wa Mungu unaozingatia Kristo. Na kama vile ambavyo umeweza kusema, mpango huu haukuwa mpango wa ghafla, ni mpango kabambe ambao ulikuwa umewekwa iwapo mwanadamu angetenda dhambi. Na wiki hii kama vile ambavyo nimewadokezea ni nguvu ya Yesu aliyoinuliwa, ambapo tunaona Paulo anaomba kwamba waumini katika Efeso chini ya majaribu ya kutamani mamlaka na miungu mbalimbali ya utamaduni wao wapate kupitia kwa Roho Mtakatifu ukuu wa uwezo ambao Mungu hufanya kupatikana kwao katika Kristo. Uweza huu wa kiungu haupimwi kwa nguvu za kinashati au uchawi, bali unaonekana katika mabadiliko mane ya historia ya wokovu. Badiliko la kwanza ni ufufuo wa Yesu. Pili, kuinuliwa kwake katika kiti cha enzi cha Mungu. Tatu, vitu vyote vikiwekwa chini ya Kristo. Na nne, ni Kristo akitolewa kwa kanisa kama kichwa chake. Kumbuka tuliweza kusema au katika wiki ambazo zimepita, Waefeso wanayapitia mawimbi na Paulo anatusaidia kuelewa nguvu ya Yesu.
Mwandishi alikuwa anataka tuone kiwango au kimo cha nguvu za Mungu katika kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Kwa hivyo zile nguvu za dunia hii ambazo kwa Kiingereza niona wanaita horsepower, zile ambazo ziko ndani ya engines na hizi mitambo mingine ya ulimwengu huu huonekana kuwa ni nguvu za ajabu sana kwa matendo yao, lakini Mungu mwenyewe nguvu zake ni nyingi hata zinazidi za ulimwengu huu.
Unapomwinua Yesu anawavuta watu kuja kwake, kama vile ambavyo ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3 ukianzia mstari ni wa 10 kuteremka chini. Siku ya Jumapili ni kuomba na kushukuru. Je, mbona tuombe na mbona tushukuru? Mbona Paulo anajaribu kuwahimiza Waefeso kupitia njia ya ombi ama maombi?
Nimeona kwamba tukiwa sisi kama binadamu vile tulivyo hivyo, tukijitegemea sisi wenyewe ili tupate kukua kwa Kikristo na yaani kupata nguvu zingine Za uwezo wa Mungu au kutembea ndani ya uwezo wa Yesu. Tukiwa peke yetu kama binadamu hatutaweza, hatuna nguvu ya kutosha. Lazima tuweke Mungu ndani yetu ili kupitia kwa hizo nguvu tutapata kupitia kwa Roho Mtakatifu na ule yani na kujua ambao tutaweza kupitia kwa Roho huyo pamoja na busara na ufunuo ambao Mungu atatupea kupitia kwa hiyo njia, ndiposa tutakuwa na nguvu na kuelewa vizuri neno la Mungu kuliko kujitegemea sisi wenyewe. Kwa hivyo ndio maombi ni ya muhimu ili tuhusishe Mungu katika mpango yetu ya wokovu.
Kwa hivyo tunaweza sema kwa lugha nyingine, kushukuru ni lugha ya asili ya maombi. Paulo anaweza kutuonyesha kuwa licha ya kuwa mambo yamechacha ama licha ya kuwa tuko katika hali ngumu, haitupaswi tu kulalama, tunaweza kumpatia Mungu shukrani. Ndiposa anatambua hili. Ukisoma katika ni kitabu ni cha Waefeso, ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso 3:16, vile vile usome katika kitabu ni cha Filipi 1:3-4, ukisoma pia katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 1:2 na Wathesalonike wa kwanza vile vile kitabu ni cha sura ni ya 5 aya ni ya 16 na 18. Kuomba bila kukoma kuna maanisha nini?
Kuomba bila kukoma haimaanishi ati uweke magoti chini na ukae kwa maombi throughout, yaani wakati wowote ati uko tu pale ati unaomba.
Naam. Naam.
Haimaanishi hivyo. Ni kusema kwamba tusiombe safari wakati mmoja na tukasema tumetosheka juu tuliomba, Mungu anajua hilo jambo. Ni kurudia kuomba ili uhusiano wetu na Mungu uwe ni wa, tuseme ni steady.
Umeimarika.
Umeimarika, kuimarisha uhusiano wetu kati na Mungu wetu.
Naam. Kwa hivyo maombi ni ufunguo wa sifa na shukrani, ukizingatia dondoo ambao Paulo anaweza kutuambia katika kitabu ni cha Waefeso. Vile vile katika mkoba wa silaha wa Mkristo, maombi inafaa kuwa pale ndani, kwa sababu bila maombi hatuwezi tukamshinda shetani. Kumbuka ni njia ambayo tunawasiliana na Mungu na tunaweza kumweleza yale ambayo yako katika roho yetu, na yeye akiwa ni baba yetu anatusikiza na kutufunulia kulingana na hitaji ambalo tuko nalo. Ukisoma katika kitabu ni cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ni ya 12 aya ni ya 23 inasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Kwa hivyo tunamwona Samueli akisema kuwa kwa yeye kutowaombea ni kana kwamba atakuwa akiitenda dhambi. Lakini sio hilo pekee, anasema lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema. Licha ya kuwa anawaombea, anawaelimisha katika njia iliyo njema na ambayo inanyoka. Vile vile tunakumbana na Paulo pia akiwaombea wale waumini wa Efeso ambao alikuwa anajua wanakumbana na changamoto za maisha. Paulo aliweza kuamini nguvu za maombi, na Mkristo yeyote popote alipo lazima aweze kuziamini zile nguvu za maombi ndiposa akaweza kuomba. Unajua, iwapo hauamini maombi hautaomba, lakini kuwa unatambua kuwa kuna nguvu katika maombi, utajibidisha katika kuomba, hautakuwa mzembe, utakuwa ni Mkristo ambaye anajituma katika kuomba. Siku ya Jumatatu ni kushuhudia utambuzi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sijui kama unaweza kutuambia mawili matatu kutokana na siku ya Jumatatu.
Katika siku ya Jumatatu, nafikiri ungenisomea hilo fungu limenukuliwa pale hivi linasemaje?
Naam. Kitabu ni cha Waefeso 1:16 na 17. Biblia Takatifu inasema 16 na 17 inasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Ndio. Hapa nimeona kwamba Paulo amejaribu kusisitiza umuhimu wa maombi katika ibada zetu kwa Mungu wetu ambaye ametukomboa kutoka Mwenendo wa dhambi na kutuingiza katika mwenendo wa wokovu. Paulo hapo anaomba ili Roho Mtakatifu apate kuingia ndani yetu, apate kutufundisha na kutuonyesha maneno mawili matatu hapo, kwamba tupate kujikumbuka kwa yale mambo ambayo tumefanya hapo awali, ambao pengine tulikuwa tumetembea kando na mpango wa Mungu. Kupitia kwa maombi na kwa njia ya Roho Mtakatifu tutajirudisha au na kuamini kwamba tutakaa katika njia ya Mungu. Na la pili, iko kitu hapo imesemekana kama ni itatuletea urithi wa Mungu. Na la tatu, Roho Mtakatifu apate kutuonyesha tupate kuelewa nguvu za Mungu katika maisha yetu. Nafikiri Paulo alikuwa anamaanisha hayo sababu tukiwa tunajiamini na kusema sasa tumefika, pengine hapo Mungu shetani atakuja tuangushe katika maisha haya yetu ya Ukristo. Na kwa hivyo nitaweza sema kwamba ametuhimiza tukae ndani ya Yesu, sababu najua maombi, na nitaweza nisema kwamba ndio mawasiliano kati yetu na Mungu wetu. Tukijiondoa kando ni kama ule uhusiano wetu kati yetu na Mungu utaweza kuwa umepotoka.
Kwa hivyo itakuwa ni kana kwamba tunatafuta njia mbadala ambayo haiwezi ikatufikisha mbinguni. Kumbuka njia ambayo inatufikisha mbinguni ni kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni kweli, njia na uzima. Na kwa hivyo katika kifungu hiki pia tumeweza kuona, kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu anatupatia roho ya hekima na ya ufunuo. Kwa hivyo kuna hekima na ufunuo, anaweza kutufungulia mambo pengine ambayo yamefichika kwetu katika kumjua yeye. Tunaweza kumjua Mungu. Na kutokana na hili, Roho Mtakatifu anatutumia sisi. Paulo anajaribu kutuambia utambuzi wa tumaini la Mkristo hasa anapomkubali Yesu. Tunaweza kukuwa na tumaini ndani ya Yesu Kristo, anaweza kututambulisha kwa hili. Na vile vile tunaweza kuona tumaini ambalo linatuongoza katika safari ambayo tuko. Kumbuka wiki jana tuliweza kusema kuwa tunaweza kupata Roho Mtakatifu pale ambapo tunamkubali Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, anakuwa mwalimu, anatuongoza katika njia iliyonyoka na njia ambayo ni ya haki. Kwa Mungu anatulinda kana kwamba ni mboni ya jicho lake. Kwa hivyo Mungu ni upendo na hataki mwanadamu yeyote apotee. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatuongoza katika kweli ambaye ni Yesu. Naam, siku ya Jumanne ni kushiriki katika nguvu za ufufuo. Je, kufufuka kwa Yesu kuna tumaini lolote kwa Mkristo? Ama kufufuka kwa Yesu pengine ilikuwa ni jambo la kawaida?
Ufufuo uko na tumaini kubwa sana katika Mkristo yeyote yule, sababu hata tukifikiria lengo la imani yetu kwa Yesu Kristo au kwa Mungu, mara mingi sana huwa lazima tuwe na ile tumaini la uzima wa milele kufikia.
Naam. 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 Naam.
Na unajua miaka yetu dunia vile tunaijua huwa inaenda na iko wakati wake inafika. Hata katika Biblia ukisoma vitabu vingine kama akina Zaburi, hata zimetuambia miaka yetu ni 70 na tukiwa na 80 tukiwa na nguvu. Yaani laini hiyo ya miaka ya binadamu.
Naam.
Kwa hivyo sasa najua na tukiwa katika maisha ya kiulimwengu, tukiangalia kwa kiulimwengu kabisa tutaona kwamba hata pengine sasa pengine miaka yetu itaisha ulimwengu huu bila Yesu kurudi. Ndiposa hii hali ya ufufuo ni ya maana sana katika Wakristo, sababu tunaamini ya kwamba tutafufuliwa na tupewe zawadi ya uzima wa milele wakati Yesu atarudisha ufalme wake. Kama tutakufa na pengine tuozee hapo mchangani na tusifufuke tena, ni kama imani yetu ni ya bure. Kwa hiyo ufufuo ni wa muhimu sana kama msingi wa imani yetu wa Kikristo.
Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Tito 2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na tunajua atakaporudi mara ya pili ataweza kuwafufua wale ambao wamekufa katika Bwana. Na tuko na thibitisho kwamba tutafufuliwa kwa sababu Yesu mwenyewe aliweza kufufuliwa. Siku ya Jumatano ni Kristo Juu ya nguvu zote, na tutazingatia kitabu ni cha Waefeso 1:20 na 21. Nitasoma ambayo inasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Kumbuka tuliweza kusema katika wiki jana kuwa kulikuwa na miungu mingi ambayo tu wale wa Efeso walikuwa wakiabudu, na kwa hivyo alitaka kutambulisha nguvu za Mungu kuwa yeye yuko juu zaidi ya mamlaka yote. Kwa hivyo yule ambaye anapaswa kushukuriwa ama yule ambaye anapaswa kuhimidiwa ni Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi. Kumbuka tuliweza kusema sifa moja ya Mungu ambayo inamtofautisha Mungu na miungu ni kwamba Mungu ni muumbaji. Yeye ndiyo aliyevifanya vitu vyote. Kwa hivyo Paulo anajaribu kuambia Waefeso kuwa ama anajaribu kuwahimiza kuwa kuna mtu ambaye ana nguvu zaidi ya vile ambavyo wanaviamini. Kwa hivyo waweze kuviacha kando vile wanavyoviamini, waweze kumwamini Mungu ambaye ana nguvu juu ya mamlaka yote.
Paulo aliwaonyesha kwamba watoke katika hiyo miungu ambayo haina uhai, ambayo ni mifano wametengeneza, nitaweza sema ni kama mifano sanamu, ili warudi wamwabudu Mungu ambaye ako mbinguni na aliumba mbingu na nchi, na sio lazima aonekane na macho yetu, yaani naked eyes, macho hivi ati umuone ndio huyu, lakini kulingana na matendo yake vile Zaburi amesema, na ulimwengu mzima unamtambua na unamuona kama hapo.
Naam, nakumbuka amewekwa katika mkono wa kuume kudhihirisha nguvu ambazo anazo. Nakumbuka katika pambano kuu, nguvu za giza dhidi ya nguvu za nuru. Efeso ilikuwa imekita mizizi katika uchawi. Paulo anajaribu kuwarai wa Efeso kumshuhudia Yesu, yeye ndiye aliye juu ya mamlaka yote. Kwa hivyo binadamu yeyote anapotambua kuwa Yesu yuko juu ya mamlaka yote, hatakuwa na budi ila kumtumainia yeye. Kwa hivyo tumaini lake litakuwa limejengwa ama litakuwa limekita juu ya yeye anayeweza kuzifanya mbingu na nchi. Siku ya Alhamisi ni Yesu mambo yote na kanisa lake. Yesu mambo yote na kanisa lake. Mungu amemfanya Kristo kuwa mshindi juu ya nguvu zote za uovu. Kanisa lililohusishwa kwa ukaribu na Kristo na kupewa mahitaji yake yote na yeye, lenyewe limehakikishiwa ushindi juu ya maadui hao. Nguvu ya Mungu inayoonyeshwa katika ufunuo na kuinuliwa kwake juu ya kila nguvu ya ulimwengu imeanzishwa kwa ajili ya kanisa. Mungu amemtoa Kristo mshindi kwa kanisa ambalo limeunganishwa naye kiasi cha kuitwa mwili wake.
Kristo wakati alienda mbinguni akawa ni kuhani wetu mkuu na akawekwa katika mkono wa kuume wa Mungu, alipewa nguvu zote zile za kutukomboa kutoka dhambi za ulimwengu huu kupitia kwa nguvu zake ambazo ako nazo huko mbinguni, tukimwamini kama mwokozi wa maisha yetu, kila mtu kivyake, basi tutakuwa na nguvu za kurithi uzima wa milele kupitia kwake.
Nakumbuka hasa sasa tuko katika vita, kanisa la Mungu linapigana dhidi ya mamlaka ya shetani. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na mtu ambaye anaongoza kanisa, lazima awe na nguvu zaidi ya mamlaka haya mengine. Pasi hivi tutaweza kushindwa. Ndiposa tunaambiwa Yesu kuwa ana mamlaka juu ya vyote. Kwa hivyo tunapomtumainia yeye, sisi kama kanisa, anaweza kutupigania.
Katika ulimwengu huu sote tuko katika vita za kuenda au kurithi ufalme wa Mungu huko mbinguni. Kwa hivyo huwezi sema ati sasa mimi nimeshinda juu pengine uko na cheo na mamlaka fulani huko kanisani. Tuseme pengine utasema mimi ni church elder, pastor, and whatever mamlaka yako pale ndani. Hayo sio kusema umefika mbinguni.
Naam.
Ni kila mtu ajue tuko kwa vita, aende kwa maombi na atambue Mungu kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakaye toa hizo nguvu au ako na hizo nguvu za kututunukia uzima wa milele kulingana na uwezo wake.
Na mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii. Naomba mzidi kujumuika pamoja na sisi katika juma lijalo ili tuweze kujifunza mengi katika kitabu cha Waefeso. Na kwa kutamatisha, tuamini tuweze kupata ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba wa mbingu, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambayo umetutendea. Umeweza kutuambia kwamba iwapo tutakutegemea utaweza kutupatia nguvu ambazo zitaweza kutuwezesha hata kufufuliwa, tuweze kupata uzima wa milele ambao unapatikana ndani yako. Tunakuomba Mungu Baba, pale ambapo tunakuja mbele zako, isiwe tu ni kwa kulalama, bali tuweze kukuletea pia shukrani zetu ambazo ni nyingi zaidi, zinapita hata kulalama kwetu. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.